Mkwe. Wako wa mama mkwe wabaya, ni kweli, kama ambavyo wako wakina mama zetu wabaya. Wako wakina mama mkwe wazuri, kama ambavyo mama zetu nao wako wazuri. Sasa kama vyote hivi vinategemeana kwamba mama mkwe anaweza kawa mzuri au mama yako mzazi anaweza kawa mzuri, basi na tunawavumilia mama zetu, kwa sababu kama mama ana shida lazima utamvumilia tu, kwa sababu ni nini? Ni mama yako. Lakini kinachoshangaza kwa mama mkwe, mama mkwe akifanya kitu kibaya, tunaanza kumuona mama mkwe huyo ni mbaya sana. Yaani mama mkwe amekuwa ni kama vile ni mgogoro kwenye ndoa. Yaani mama mkwe amekuwa ni kituko kwenye maisha ya mkamwana, kwa sababu tu ni mama wa mme wako. Sikiliza, kama ambavyo mama anaweza kuwa na madhaifu, ndivyo na mama mkwe anaweza kawa na madhaifu. Na kuna wakati mwingine mama mkwe anaweza sio na madhaifu, lakini mama mtoto amesimama tu kumuona ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Yaani tunaona wakina mama mkwe ni wabaya, ni wabaya. Yaani hata akifanya kitu ambacho mama yako hata naye angefanya, unamuona ni mbaya, ni mbaya. Hapana, huyo ni mama. Huyo ni mama kama alivyo mama huyu, mama yangu mzazi, ndivyo alivyo. Watakuja watu, hakuna kitu kibaya kama wanakuja watu wa upande wako, ndio unawapenda, ndio unawajali, ndio utawasalimia vizuri, na ndio utakuta utawapikia chakula kizuri, utawaandalia chakula kizuri. Lakini akija mama mkwe, unamuundia mpaka vikundi na marafiki zako. Huyu mama sijui anapenda vitu vizuri tu, huyu mama kila siku yuko mjini, huyu mama wewe. Yaani vitu vyote vizuri ni vya upande wako. Hiyo ni roho gani? Hiyo sio roho ya kimungu. Huyo ni mama yako, mpende kama unavyompenda mama yako, mjali kama unavyomjali mama yako. Ni mama huyu. Na hata akitaka akiomba kitu hutaki kumpa, lakini upande wenu wakitaka vitu ndio unakowapa. Hivi unajua huyo mama alimsomeshaje huyu kijana? Kuna wamama wengine waliuza gongo, walikimbizana na maskari, amsomeshe huyo mwanaume uliye naye. Kuna wamama wengine hata alifika hatua alifanya vitu vibaya ambavyo hata machoni pa watu havikufaa, lakini ili mtoto wake asome. Lakini leo umekuwa kikwazo kwenye familia hiyo, umekuwa kikwazo. Hapana, mpende huyo mama, ndo aliyekuzalia huyo mtoto. Hivyo huyo mtoto unayemuona, kuna wazazi walikaa walimsomesha. Kwani ukimpa mama mkwe kidogo, kwani ukimheshimu mama mkwe kuna shida gani? Mheshimu, ni mama yako. Ana madhaifu ni kweli, ana mdomo ni kweli, kama ambavyo mama mzazi naye anaweza kawa hivyo. Kumbuka umezaa watoto wa kiume, unachopanda kwa huyo mama utakivuna. Ukipanda mazuri utavuna, ukipanda mabaya kwa huyo mama utavuna. Hilo ndio nilitamani kusema.